Na Mwenge wa Uhuru katika miradi iliyotembelewa kwetu sisi ni dira itakayotuongoza katika kusimamia utekelezaji wa miradi yote, hata ile ambayo haikutembelewa na Mwenge wa Uhuru. Aidha, maelekezo yote yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru yatafanyiwa kazi na taarifa itawasilishwa. Vyombo vya usalama na kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizopo unaendelea na mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa elimu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya na kudhibiti matukio yote ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu inasema, elimu sahihi dhidi ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waratibu, chukua hatua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mbeya na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, uongozi wa mkoa unaendelea na mikakati ya mapambano ya malaria kwa kuhamasisha matumizi ya vyandarua, usafi wa mazingira na elimu ya dalili za malaria chini ya kauli mbiu inayosema zero malaria inaanza na mimi, na chukua hatua kuitokomeza. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kabla sijahitimisha, alisha mapambano dhidi ya rushwa ukiwa mkoani Njombe, Mwenge wa Uhuru ulizindua klabu 4 za kupinga rushwa katika mkoa wa Njombe. Kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, mkoa utaendelea na jitihada za kutokomeza rushwa chini ya kauli mbiu inayosema kupinga rushwa ni jukumu langu. Aidha, Mwenge wa Uhuru ulianza kukimbizwa mkoani Njombe tarehe 7 Septemba 2021 tulipoupokea katika kijiji cha Mavanga, wilaya ya Ludewa, ukitokea mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima kubwa napenda kutoa taarifa kuwa Mwenge wa Uhuru umekimbizwa kwa siku 4 katika wilaya zote 4 za mkoa wa Njombe ambazo ni Ludewa, Njombe, Wanging'ombe na Makete kwa mafanikio makubwa. Jumla ya miradi 38 ilipitiwa wakati wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, ambapo Mwenge wa Uhuru ulizindua miradi 10 yenye thamani za shilingi bilioni 7 milioni 437 37,927 na senti 22. Mwenge wa Uhuru uliweka jiwe la msingi katika miradi 7 yenye thamani ya shilingi milioni 779 943 931. Mwenge wa Uhuru ulikagua miradi 17 yenye thamani ya shilingi milioni 453 889 768. Mwenge wa Uhuru ulikabidhi hundi zenye thamani ya shilingi milioni 146 500,000. Mwenge wa Uhuru ulifungua mradi mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 322. Na mwisho, Mwenge wa Uhuru ulikabidhi pikipiki za mkopo ilitolewa na halmashauri zenye thamani ya shilingi milioni 50. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ukiwa mkoani Njombe, Mwenge wa Uhuru umekimbizwa kwa umbali wa kilomita 636 na kupitia miradi 38 ya maendeleo kama nilivyosema yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 189 421 626 na senti 22. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 606 639 elfu zimetokana na nguvu za wananchi na shilingi bilioni 2 milioni 716 868 elfu na 438 ni miradi ya sekta binafsi na shilingi bilioni 1 milioni 673 630 elfu na 17 ni fedha kutoka serikali kuu na shilingi milioni 354 993 elfu 170 na senti 92 zimetokana na mapato ya halmashauri zetu na mchango wa wahisani ni shilingi bilioni 3 milioni 837 291 elfu.
Mheshimiwa Mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 zimebeba ujumbe maalum wa umuhimu wa TEHAMA kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ujumbe wenye malengo ya kuwakumbusha na kuwataka wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia maendeleo ya TEHAMA kwa usahihi chini ya kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Mkoa wa Njombe tumeupokea ujumbe huu tukiendelea kusimamia na kuimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuhakikisha kuwa wananchi wa mkoa wetu wananufaika nayo. Mwenge wa Uhuru uliweza kukagua na kuona baadhi ya matumizi ya TEHAMA katika maeneo tofauti, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu, mfumo wa kulipia huduma za afya katika vituo vya afya na huduma za TEHAMA kwenye taasisi za kifedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, sambamba na ujumbe huu, ujumbe wa Uhuru mwaka 2021 umeendelea kuhimiza mapambano dhidi ya rushwa, dawa za kulevya, ukimwi na malaria. Kupitia mikesha ya Mwenge, Mwenge wa Uhuru ulihamasisha wananchi kupima VVU na ukimwi na kupewa ushauri nasaha. Jumla ya wananchi 524 walijitokeza kupata huduma ya ushauri nasaha na kupima afya zao. Kati ya wananchi waliopima afya zao, wanaume 4 na wanawake 4, ikiwa ni sawa na 1.5% ya wale waliojitokeza waligundulika kuwa na maambukizi ya VVU na tayari wameunganishwa na vituo vya huduma na matunzo, yani CTC. Aidha, katika kupambana na ugonjwa wa Uviko 19, jumla ya wananchi 31 walijitokeza na kuchanjwa. Tunashukuru Mwenge wa Uhuru kwa uhamasishaji huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya,
Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, viongozi mbalimbali mliopo hapa, ndugu wananchi, mabibi na bwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza wewe na mkoa wako kwa mapokezi mazuri ambayo umetupatia tangu tumeingia katika mkoa huu na leo tunaondoka katika mkoa wako. Lakini pili, mapokezi mazuri ambayo tumepata na madisi wako, kwa hakika wamefanya kazi nzuri, tulikuwa nao vizuri. Mungu awabariki sana. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwenye mkoa wako kwamba hakuna mradi hata mmoja ambao Mwenge wa Uhuru umeukataa. Hongereni sana. Tungependa kubaki katika mkoa wa Njombe, lakini Mwenge wa Uhuru ni mali ya Watanzania wote. Hatuna budi kuelekea katika mkoa unaofuatia.
Oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru kwa ushirikiano tulioupata kuanzia kwako siku ya mapokezi, lakini pia kupitia wilaya zako, kupitia kwa wakuu wa wilaya. Tunasema tunawashukuru na Mungu awabariki, tunawatakia kila laheri. Kwaheri.
Uliotupa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba salamu hizi wafikie wakuu wa wilaya wote wanne katika wilaya zao, walitupa ushirikiano wa kutosha, na vile vile viongozi wote, kamati ya ulinzi na usalama wametupa ushirikiano wa kutosha ya wilaya pamoja na mkoa, pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba sasa tukupongeze, miradi yako imekubalika na Mwenge wa Uhuru yote kwa ujumla. Hongereni sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa niwaage nielekee mkoa wa Njombe.
Nikuhakikishie tumepita katika wilaya zote za mkoa wa Njombe, tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wote na wananchi kwa ujumla. Tunasema asanteni sana kwa ushirikiano, lakini pia hongereni mkoa wa Njombe kwa Mwenge wa Uhuru kukubali miradi yenu yote. Na sasa kwaherini mkoa wa Njombe.
Kwa ushirikiano mliotuonyesha toka siku ya kwanza mpaka leo tunakwenda katika mkoa mwingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, Tumepata ushirikiano mkubwa wa kutosha kutoka kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia kutoka kwa wananchi wote kwa ujumla. Lakini pia tuwashukuru sana timu ya mkoa, mratibu wa Mwenge mkoa ndugu yetu Sanga na timu yake yote wamekuwa pamoja na sisi katika siku zote, lakini pia walikuwa wakifuata maelekezo yanayotolewa na Mwenge wa Uhuru, na ndio maana tumefanyikisha zoezi hili salama, na leo tunaondoka katika mkoa wa Njombe, Mwenge wa Uhuru ukiwa umekubali miradi yote ya kuleta maendeleo. Hongereni sana kwa Mwenge wa Uhuru kukubali miradi yote. Lakini tunafahamu kwamba Mwenge wa Uhuru umepita katika baadhi ya miradi tu kutokana na ratiba kwamba katika wilaya Mwenge unapita siku moja. Tunafahamu tuna miradi mingi, basi Mwenge wa Uhuru ukawe chachu ya kusimamia miradi mingine yote ya kuleta maendeleo katika mkoa wa Njombe, ili tulete maendeleo katika mkoa wetu na maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia Mwenge wa Uhuru uliambatana na ujumbe ambao tuliweza kuutoa katika maeneo tofauti, ikiwa ni pamoja na maeneo ya mkesha. Ni matumaini kwamba ujumbe ule utakwenda kufanyiwa kazi ili kuchochea maendeleo. Sisi tulitamani sana kubaki Njombe, lakini kutokana
Comrade Juma Zuberi Homera, Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa vikosi 101. 161 Regiment.
Mkoa wa Njombe hoye! Mwenge wa Uhuru hoye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa hoye! Kamati ya ulinzi na usalama hoye! Viongozi wote kwa ujumla hoye! Wananchi wa mkoa wa Njombe hoye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, tunakushukuru.